My people, this is the time that you can show love to one another, you know. Yo, people, I'm not happy. I'm just singing, just express myself through my career, music, singing to you, so that you can just be comfortable and listen to me. This is so dangerous. It's so bad. It kills Corona. So stay at home. Do not gathering. Please wash your hands. This is so important. It's for you and me. Stop Corona. Yep. Yeah.
Ewana, tukiwa bado kwenye kipindi kigumu sana cha corona, kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa kimya, wasanii kibao wamekuwa kimya kwa sababu kumekuwa kuna gonjwa hili ambalo tahadhari zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja amekuwa akijiepusha kukutana na mikusanyiko ya watu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa King of Music Alikiba, unajua ni msanii fulani hivi ambaye maisha yake alishaamua kuweka private. Kwanza tufahamiane hapa mapema, kwa wale ambao wanamkubali sana Alikiba, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia the way ambavyo una feel jinsi ambavyo maisha ya Alikiba anavyoyapeleka. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ukijaribu kutafuta vile vitu ambavyo anavifanya na ambavyo mashabiki zake hawavipendi, unaweza ukachukua muda sana na usipate chochote. So Alikiba amekuwa kimya hivyo, lakini pia amekuwa kimya sana kwenye muziki wake. Amekuwa achii ngoma mara kwa mara, na ni moja kati ya kitu ambacho mashabiki wake wamekuwa wakigombana sana kwenye mitandao ya kijamii, wakitamani kufahamu kwa nini jamaa atoi back to back ngoma ambazo watu wanatamani kumuona Alikiba akiendelea kuimba, ingawa kwa upande wake yeye labda anachukulia poa, unajua zile. Lakini pia tunafahamu kwamba toka Harmonize ajiondoe kwenye lebo ya Wcb, kuna wengi sana wanatamani kumuona Alikiba pamoja na Harmonize wakifanya chochote kitu, unaelewa. Kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Alikiba pamoja na Harmonize wanatamani sana kuwaona wakifanya ngoma, wakifanya nyimbo ambayo itakuwa ya pamoja, lakini kiupande wa biashara huenda inaweza ikawa sio vizuri au ikawa vizuri. So tuachane na hiyo kwanza, nikusogezee hii kubwa ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Way back hapo tuliona Alikiba alikuwa zake Zanzibar na akaweza kuhusishwa na skendo za kukaa hoteli moja na Hamisa Mobetto, watu wakazungumza ya kwao, lakini ilikuwa tu ni kwamba unajua unapoenda sehemu kuna vitu unakutana navyo, kuna mtu unaweza kukutana naye sehemu moja, kwa hiyo ilikuwa tu ni hali ya kawaida na watu wakazusha mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hiyo ikawa imepita. Sasa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuambia mashabiki zake kuhusiana na kitu ambacho atakuja kukidondosha, na ameposti picha tofauti tofauti, lakini pia video clip tofauti tofauti, ikionekana ni wazi kabisa jamaa anashuti video yake mpya, huenda ataiachia na huenda ikawa ni gumzo sana, kwa sababu kwa clip hizi ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni clip ambazo zimeendelea kufuatiliwa pia na watu wengi. Lakini pia kuna challenge ambayo ameweza kuiachia, ameweza kuitoa, imeweza kuwafanya watu wengi waanze kupost hizo clip wakifanya kama vile ambavyo Alikiba alikuwa anafanya. Unaweza kumsikiliza hapa Stan Bakora jinsi ambavyo alijaribu kumwiga Alikiba, then Alikiba naona anaposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. So hii inaonyesha kwamba ni kushow love, lakini pia ni moja kati ya challenge ambayo ameamua kuianzisha. Lakini tukiachana kidogo na Alikiba ni kwamba Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha, lakini pia inaendana na caption fulani hivi. Sasa watu wakawa wanajaribu kuangalia saizi jinsi ambavyo utendaji wa kazi wa Harmonize, lakini pia wanaangalia utendaji wa kazi wa Alikiba. Kuna wengine wameamini kwamba labda ni kiki anajaribu kutembelea upepo wa King of Music, lakini hatudhani sana kama inaweza kawa hivyo, kwa sababu pia Harmonize aliweza kuachia albamu yake ya Afro East na imepata matatizo kidogo hapa, na wengine walizungumza pia wakasema anatafuta kiki, ni kitu kama hicho, wakasema ilikuwa imepoa albamu, ilikuwa haiuzi na nini, ndio maana akaamua kutengeneza kitu kama hicho. Lakini vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha hauvipangi, na vikishatokea basi kila mmoja atakuwa anatoa komenti yake kuhusiana na hiko kitu ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao Ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ambayo inaonyesha gari, lakini pia ikaenda na caption hii hapa ambayo inasomeka hivi: dropping tonight, akaweka zile alama za kushangaa hivi, can you guess the song? Alafu akasema hii inapatikana kwenye Afro East, lakini pia akaendelea na kusema kwamba ukipatia I will take you dinner tomorrow, kisha nitakupeleka ukaone ofisi mpya ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba Harmonize anajaribu kuendelea kufanya muziki wake uwe mkubwa zaidi, na alikuwa na ofisi ndogo, lakini saizi inaonekana wazi kwamba anaenda kupanua ofisi yake, ana ofisi nyingine tena ambayo kiukweli tunaweza tukamweka kwenye level ambazo kila mmoja anatamani sana kumuona Harmonize akiwa kwenye level hizo. So ni vitu tu ambavyo vimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na ni vitu ambavyo kila mmoja ameendelea kuzungumza katika namna yake moja ama nyingine, lakini pia tunapaswa kumpongeza Harmonize kwa vile ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa kutokana na caption hii ambayo ameweza kuiposti Harmonize, ambayo ina muda mchache tu, ina 1 hour, lakini pia kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya King of Music Alikiba, vimekuwa ni vitu ambavyo attention kubwa sana mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia all the day, na imekuwa ni kitu ambacho sasa watu wameanza kudonyoa donyoa huku na kule, na kila mmoja amekuwa akitoa comment yake akisema la kwake, unajua zile, na ni wasanii ambao kwa sasa wamekuwa wanafuatiliwa pia. Harmonize amekuwa akitrend sana kwa sasa hivi, msanii ambaye amekuwa akizungumziwa kwa asilimia kubwa, hata kwa takwimu tu za kwako ambazo huenda umezifanya nyumbani, unaweza kuona ni wazi kabisa Harmonize amekuwa akimake headline, yani kwenye mitandao ya kijamii, ukienda Instagram, YouTube, yani kila mmoja amekuwa akimzungumzia Harmonize na kila mmoja anatamani kufahamu kitu gani kinakuja kutokea kwa Harmonize. Sasa kutokana na hiki watu wakaanza kutamani sana kuona collab kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, lakini pia wengine wakasema dogo labda anatembelea upepo as I told you. Lakini kitu kingine ni kwamba Harmonize anatamani sana kuwa na usawa na wasanii wote, yani kuweka zile beef pembeni na kufanya kazi na kila mtu, na ndio maana hata alipoamua kutoka kwenye lebo ya Wcb moja kwa moja tulimuona kwenye radio, television ambazo zilikuwa hazipigi nyimbo zake na walikuwa hawana mahusiano mazuri kipindi kile ambacho yeye yuko kwenye lebo ya Wcb, na hiyo ikawa imeisha. Na sasa hivi unaweza kupata muziki wa Harmonize sehemu yoyote ile kwenye radio na TV yoyote ile ambayo way back ilikuwa ipigi nyimbo zake, lakini kwa sasa Harmonize ameweka kila kitu poa na kila kitu kinaenda sawa. Sasa hata tukirudi kwa Alikiba, King of Music, ambaye ameweza kuweka attention kubwa sana kwa mashabiki zake na kuwaambia kwamba get ready, unajua, na tayari tunafahamu amekaa mwaka tayari bila kuachia kitu chochote. Hapo karibuni tu aliweza kuachia Mshumaa, unajua, lakini pia kipindi cha nyuma amekuwa anamaliza mwaka mzima then ndo anakuja anaachia nyimbo, anamaliza mwaka mzima ndo anakuja anaachia nyimbo. Lakini kwa hili ambalo ameweza kuliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kimewafanya watu wengi sana sasa waanze kutamani kusubiri kwa hamu sana nyimbo ambayo anaweza kaja kuiachia. Lakini pia Alikiba aliweza kutangaza na kusema kwamba anatamani sana kuachia nyimbo mpya, lakini kutokana na gonjwa ambalo limeendelea kuumiza watu wengi, watu wanazidi kupoteza maisha yao, na hata serikali imezidi kutoa warning kwa watu, maonyo tofauti tofauti kwamba msikutane, kusio kuna mikusanyiko ya watu na vitu kama hivyo. Sasa ilimfanya Alikiba asitishe kwa muda na aweze kuachana kwanza na kutoa nyimbo, na aliweza kuposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa sasa kwa jinsi labda hali ambavyo inaendelea, ameona labda aweze kuwaweka tena attention mashabiki zake ambao wanamfuatilia kila mara, na hii inaweza ikawa ni kali ya mwaka ya Alikiba, inaweza ikawa ni ngoma ambayo huenda amewekea nguvu kubwa sana, na pia huenda ni ngoma ambayo inaweza ikamrudisha tena Alikiba yule ambaye tulikuwa tumemzoea kumuona. Unajua Alikiba wa Seduce, Alikiba wa nyimbo nyingi na Gharamia na vitu kama hivyo, nyimbo ambazo aliweza kuzitoa zikafanya vizuri sana, zikampa show nyingi, zikamrudisha kwenye jamii na akakalia kiti chake cha uking na vitu kama hivyo. Lakini kilio kikubwa cha mashabiki wengi ni kuhusiana na kolabo kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, msanii ambaye kiukweli sasa hivi ameishika sana Tanzania na anatamani kufika sehemu ambazo yeye anaziona kabisa kwamba akifika hapa anaweza akatoboa kimuziki zaidi, yani anga za kidunia. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana kwa Alikiba. Get ready, anytime anaweza akaachia ngoma. Lakini pia kwa Harmonize amesema usiku ataachia video ambayo ni moja kati ya nyimbo inapatikana kwenye Afro East. So kaeni tayari na mkao wa kula kwenye YouTube channel yake ya Harmonize, anaweza akadondosha kitu Chochote muda wowote na ukapata kuenjoy. Lakini kingine ni kwamba ukipatia nyimbo ambayo anaenda kuiachia atakupa surprise ya kupeleka dina, lakini pia kwenye ofisi zake mpya ambazo anazifungua. Ni kitu kikubwa sana na inabidi tu tuendelee kumpongeza kwa kile ambacho ameendelea kukifanya. Kikubwa ni wewe kuendelea kubaki na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini ukitani notification na ni kubonyeza kile kikengele, utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. My name is JS and always Bongo Touch is my family.